Kwa majina yangu naitwa Noel Ole Varoya, ni mwanaharakati lakini pia ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Habari za saizi ndugu waandishi. Kipekee kabisa ni mkaribishe Makonda katika mkoa wetu wa Arusha, lakini Arusha sio mahali pa lelemama. Hapa atakutana na machalii wa Chuga. Tuko imara na hatutaki mboyoyo, tunataka mambo mazuri ambayo yataleta usawa kwa watu wa Arusha. Sasa kama wamemdanganya Arusha ni lelemama, shauri lake. Sisi tunamkaribisha Arusha tuweze kupambana ili tuweze kufikia malengo mazuri ya kuwahudumia wananchi vizuri, na kama akileta za kuleta, sisi hatutakubali. Tuko tayari kukabiliana kwa lolote lile, kuhakikisha tunatetea haki za msingi za watu wa Arusha, na pia tunamshauri mama, soko letu la madini ya Tanzanite lirudi Arusha, kwa sababu tumelililia kwa muda mrefu, na madini ya Tanzanite kuondolewa Arusha ilitumika kama propaganda. Sasa tunakataa hizo propaganda, tunatamani soko la madini lirudi Arusha na tuendelee kufanya biashara na kufanya kazi ili tuweze kujikimu kwa mahitaji mbalimbali. Leo Watanzania walio wengi, watu wa Arusha wanateseka kwa sababu ya madini yale ya Tanzanite kuondolewa ndani ya soko la Arusha. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho ninamshauri Makonda kama ameletwa Arusha, azungumze na Mama Samia Suluhu Hassan waturudishie kwa haraka sana soko la madini, na ili hatuombi kwa sababu ni haki zetu za msingi, ni haki yetu ya kikatiba. Madini ya Tanzanite ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo inapaswa madini ya Tanzanite yauzwe Arusha ili tuweze kujikwamua kiuchumi na mambo mengi mbalimbali. Leo mkoa wetu umedorora kwa sababu tunategemea vitu vitatu tu. Tunategemea madini ya Tanzanite, tunategemea kilimo na tunategemea utalii. Leo tumebaki na vitu viwili tu katika vyanzo vya mapato, lakini chanzo kikubwa kuliko vyote ni madini ya Tanzanite. Kwa hiyo tunaomba madini ya Tanzanite yarudishwe Arusha, kwa sababu ukiangalia madini ya kuanzia yarudishwe pale Mererani mpaka leo mapato serikali iliyokuwa inakusanya Arusha bado Mererani haijaweza kukusanya mapato kama yale. Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kusema mengi sana kuhusiana na hilo la madini, ni kwamba tunatamani madini yarudishwe Arusha ili tuendelee kujikamua kiuchumi.
Umesema ya kwamba kuna vitu ambavyo pengine asilete vya kuleta. Maana yake tafsiri ni kwamba kuna baadhi ya mambo pengine hamtamani kuona akiwa anayafanya. Kama yapi pengine kwa indhari ambao hamtaki kuona akiwa anayashughulikia kwa nafasi yake?
Asilete mambo ya kitoto kama yale aliyoyaleta kule Dar es Salaam wakati ule akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maana alifanya vitu vingi sana vya kitoto. Ameingilia mambo ya madawa ya kulevya na kuwabambikia watu kesi za uongo na kuwasingizia watu mambo mengi mbalimbali. Akileta huko Arusha hizo, si tutakoma naye, yani tutavimba naye.
Unataka kusema ya kwamba maana yake pale anapoona kwamba kuna uhalifu, kuna uovu na masuala ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa sheria akae kimya, licha ya kwamba yeye ni kiongozi wa ulinzi na usalama kwenye mkoa huu?
Si tunatamani afanye yale yaliyo ya haki, yaliyo ya kweli. Kama kuna kitu chochote ambacho ni kibaya cha uvunjifu wa amani ya nchi yetu na mkoa wetu, anapaswa kuvishughulikia, lakini ashughulike kistaarabu, sio alete yale mambo yake aliyokuwa analeta kule Dar es Salaam. Hii ni Chuga, hapa Chuga atakaa.
Ni kwa namna gani pengine mnaweza kutengeneza taswira ya kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto za wakazi wa Arusha ambazo zinawakabili bila kuwa na misuguano na vitu vingine vya aina hiyo? Unatamani kuona anapita katika njia ipi?
Akija kiutumishi wa serikali tutampa ushirikiano, lakini akija kikada wa CCM kuhakikisha CCM yake iendelee kutawala, hatutakubali. Tumemkaribisha aje, lakini akileta za kuleta tutamzingua, hatutaogopa kitu chochote mzee. Mfano uchaguzi kesho kutwa wa serikali za mtaa, atuzingue, tunamzingua. Hatutakubali tena ule ujinga wa zamani. Haje kutumika kama mtumishi wa serikali, awasikilize watu wote, asiwe na mtoto wa mgongoni wala wa tumboni. Chadema wao wa kwake, CCM wao wa kwake, tutampa ushirikiano, lakini akipendelea upande mmoja, haki ya Mungu, yani kitaeleweka, hatutakubali. Tutakubaliana na ukweli, kwa Kwa sababu tuna akili na tuna maarifa, na Arusha hii ni sehemu ingine ambayo ni ya tofauti sana. Watu wake wengi wanauelewa mpana, sio kama watu ambao bado hawajaendelea. Watu wa Arusha wanajitambua, wanajielewa. Akileta ukada tutaenda naye kikada, akienda kiserikali tutaenda naye kiserikali, tutampa ushirikiano wa kiserikali, lakini akileta ukada hatutakubaliana naye. Tunamkaribisha aje, ndo ataona Arusha ilivyo. Arusha haijawahi kuwa ya CCM. Arusha ni ya upinzani. Hii ni ngome kuu ya upinzani Tanzania. Sasa akija na hizo za kwake za kuja kuwatetea CCM au kuwasaidia CCM ili washinde, safari hii hatutakubali. Ndio maana tumesema tukipigwa shavu la kushoto kulia, hatutasubiri maelekezo, tutatoa suluhu na sisi. Aanze na TANAPA. Aanze na TANAPA. Tumeibiwa mabilioni mingi kule Ngorongoro, na walioiba wanajulikana. Ngorongoro ni sehemu ya Arusha. Ashughulike na wale mafisadi, tutamuona amefanya kazi ya serikali. Lakini la pili, kuna stendi yetu ya Bondeni City. Fedha zilitolewa kuanzia serikali ya Magufuli. Stendi miaka 5 hii inaisha, mpaka leo hakuna chochote kinachoendelea. Ashughulike na masuala ya madini ambaye ndio kitu cha msingi ndani ya ardhi yetu ya Arusha. Ashughulike na kata zetu. Leo madiwani wote 25 katika jiji la Arusha ni wa CCM. Wenye vitu wa mitaa wote walipewa na mwenda zake ni wa CCM. Wameshindwa kututatulia hata matatizo ya mifereji ya maji, mabomba ya maji yanavuja, hakuna barabara Arusha nzima, barabara zote hata za level ya Moran leo hazijatengenezwa kwa miaka 5 kuanzia wameingia madiwani wa CCM. Atatue changamoto kama hizo, tutamuona ni mtu wa maana. Mimi binafsi naweza kusema katika wakuu wa mikoa wawili Tanzania ambaye mimi ninaona wamepotezewa dira, Mongella alikuwa mkuu wa mkoa mzuri sana, maana ni mtu wa diplomasia, ni mtu mwenye kuweza kusikiliza hoja na akazifanyia kazi. Lakini Makalla naye alikuwa mtu safi sana ambaye anaweza kutumika kwa Watanzania wote. Leo wamewapeleka kwenye position za kichama, hawawezi kuperform kule kwa sababu wale ni watu wa field wa kuwatumikia wananchi. Leo unapelekwa kwenye propaganda na wewe ulishazoea kuwatumikia wananchi kwa ukweli na haki. Ajifunze kwa mwenzake Mongella jinsi alivyokuwa mtulivu, sio mtu wa mamidia na nini, ni mtu mtulivu ambaye anaweza kuwasaidia watu na kutatua changamoto za watu. Mongella alikuwa mtu safi sana. Kwa hiyo Makonda ajifunze kwa Mongella, ajifunze ustaarabu, mashauriano, kusikilizana, kutatua changamoto pasipo kutumia nguvu, kwa sababu akisema atumie nguvu, hata sisi tutatumia nguvu, maana safari hii hatuogopi kitu chochote. Huu mji wa Arusha ni mji wa kitalii, ni mji ambao uko kitofauti kidogo, una vibe zake. Kwa hiyo awaache watu wa Arusha waendelee na vibe zao kama kawaida, machalii wa Chuga waendeleze vibe zao za kichuga chuga, sio kama mpambe mmoja nimemwona kwenye mtandao anawaambia machalii wa Chuga eti tutanyoosha Kiswahili. Hiyo ndo Kiswahili yetu, Mungu ametupa hiyo Kiswahili, haitakaa ibadilike. Eti Makonda mtoto wa Kiswahili aje abadilishe Kiswahili chetu. Kiswahili chetu kitabaki vile vile cha Kichuga. Si ni machali ya Chuga, tutabaki na uchuganistani wetu. Hiyo imeisha.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.